Siyatandana Obazamilu zazukanisa Batuleka Abapanzi babulile Ukupadibanele Ina jogabili Masikunye Yajabu. Siyatandana Aibazamilu zazukanisa Aibatuleka.
Nishajua kwamba ndio kwa mganga, ila kwenye imara yangu aweza kaferi na siwezi kaferi kamwe. Nina nguvu kubwa ya kumzidi yoyote yule. Sasa kama yakapatia dawa, mimi itabidi niweke mitego yangu, niharibu mipango yao, kwa sababu sio lolote wao, sio lolote.
Sawa ile mganga sawa. Nasema hii dawa unavyochukua inabidi akaanze leo usiku wa leo, ila chunga wasionane kabisa ndani ya wiki 2 na bwana yake, inaweza ikasababisha matatizo makubwa.
Basi sawa, sisi tunashukuru sana. Basi kama hali ikiendelea basi tutarudi tena.
Sawa ile mganga sawa. Nasema hivi, mnavyoondoka hapo mpaka mnafika nyumbani, hata mkisalimiwa na mtu wa muhimu kiasi gani, ninyi mjibu, kumjibu ni ruksa, ila msiangalie nyuma. Yaani ni mwiko kuangalia nyuma.
Sawa, tunashukuru.
Kwa elini, karibuni sana jamani.
Asante sana.
Kwa Mama Chimbata kule. Kuna mlaba mwanangu, mlaba mmoja jero. Kwa hiyo hapa tusikae bure mwanangu, sasa pocha yenyewe hapa shida.
Moja jero.
Moja jero. Pocha mwanangu shida mtaani hapa na kukaa bure mwanangu naiba. Na mtaani penyewe hapa ukishaitiwa wizi tu. Baba umeisha.
Kwa hiyo.
Yaani tubidi tukomae twende kule tukapiga mingo zetu hizi. Ibidi iwe hivi. Maana di?
Baridi.
Mwanangu hapa sielewi mfukoni mwanangu mwenyewe empty humu. Soba sijapata hapo mwanangu. Wewe acha tena.
Mimi naenda nyumbani. Unajua tena mimi mgeni nimesikia kwa watu huko.
Sawa.
Kwa hiyo ngoja nirudi.
Ila mimi nashukuru kwa soda.
Bonga hata chazi basi.
Bye.
Nataka uondoke hivi ndio nikumbatie bwana.
Hapo.
Acha mambo haya bwana. Wewe umeshakuwa wangu sasa hivi.
Umeona eh?
Ah, basi poa.
Bye.
Sasa ndio hivyo basi.
Sawa.
Mwanangu wa dunia mwanangu kumi. Juzi demu yule bwanaka alikufa juzi hapo.
Ndio hivi.
Sasa.
Demu ipoje mwanangu? Au mwanangu anapenda kudandia watu wa mjini huko.
Itakuwa 2.5.
Sasa fanya kitu kimoja. Mimi mwenyewe nayaweza. Naenda kumzima mimi mwenyewe. Sawa eh? Itibidi iwe hivi sasa maana dogo mwanangu atulii. Yaani kila siku kiruka njia mwanangu haieleweki.
Nyama tu.
Mwanangu, hebu ngoja kwani zangu pale kwanza nikapata mambo yangu fulani. Niweiti mjomba.
Poa.
Ile ya tandana ubazamilu zetu kanisa batuleka abaphansi bavumile ukuba zifanelene thina sobabili masikunye siyajabula. Siyathandana ayibazamile zethu kanisa ayibashuleka thina sobabili masikunye siyajabula. Siyathandana ayibazamile zethu kanisa.
Ndani kwenu, si ndio? Sasa kile kitendo cha mdada yule kuifiwa na bwana yake, alafu haijakaa ndani ya mwezi mmoja kampata bwana mwingine, wachawi wamechukia. Wachawi wamechukia, na mpaka saa hizi ninavyosema hapa, mganga akasema yule dada anaumwa sana, ndio tatizo mlojia hapa. Ndio. Tawile mganga, tawile. Tawile mganga, tawile mganga, tawile mganga, tawile mganga, tawile. Kasema hivi, yule mdada alishawahi kuja maeneo haya, alishawahi kuja na tumempa tiba, lakini kuna sharti moja wamelikosea walilopewa na mganga. Mganga hii inamuuma sana, huwa akimpaga mtu masharti anataka azingatie. Walipewa sharti la kuto kuangalia nyuma, waende tu nyumbani, yani moja kwa moja, hata wakisalimiwa na mtu wa muhimu wasiangalie nyuma. Yule mdada kaangalia nyuma. Tawile, tawile mganga, tawile. Nasema msiogope, kama alivyokaribisha karibu kama mtu kama nyumbani, lakini kwa sababu mmewahi, hamjachelewa, kwa sababu mmewahi, yule mdada tuna imani asubuhi ya kesho alfajiri atakuwa mzima kama mlivyokuja nyinyi hapa. Tawile mganga, tawile. Tawile mganga, tawile. Tawile mganga, tawile. Kasema hivi, sharti lile alilompa siku ile, yeye aliloshindwa, yani lile sharti ndio uzima wake. Ile sharti ndio uzima wake. Mnapoondoka na nyinyi tena msiangalie nyuma, na anayebeba dawa hii asionane na, kama mwanaume atabeba asionane na mke wake ndani ya wiki 2. Kama utabeba wewe mama, usishughulike na swala lile ndani ya wiki 2.
Haya. Haya mganga, asante. Haya.
Tawile mganga, tawile. Kwa herini jamani, karibuni sana.
Haya, asante, asante.
Karibuni tena.